Mheshimiwa Mwenyekiti, langu la pili ni kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, kuanzia watendaji wetu wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, lakini na watumishi wote kwenye halmashauri yetu. Hakika mnajitendea haki, tunatendeana haki, tunawatendea haki wa Tanzania wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Hongereni sana sana sana. Japokuwa na sisi wengine tunakuwa watoro watoro, lakini tukiona kumetulia tunajua mambo yanakwenda vizuri. Kwa hilo ni la kwangu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la pongezi. Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, yamesemwa baadhi mengine ambayo ya kwetu hapa sisi kama halmashauri ambayo tunaweza kuyashughulikia sisi wenyewe. Lakini nimeona kuna baadhi ya mambo ambayo yanaingiliana na wizara zingine, lakini hayatuhusu moja kwa moja ndani ya halmashauri, yanatakiwa kwenda nyanja zingine. Na hizo nyanja zingine ni swala zima la wizara, na wizara basi ni sisi wabunge ambao tuko kule tunaoweza kwenda kuwakuta mawaziri wetu na kuwasukuma kwenye hizi changamoto ambazo tunazo katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeyachukua na nimeyapokea kwa mikono miwili, likiwemo swala la TANROADS ambalo mmelisema la mfereji wa Kelema. Tutakwenda kuongea na waziri Mheshimiwa Bashungwa, tutamwambia ili atoe maelekezo kwa TANROADS mkoa wa Dodoma waje wafanye hiyo kazi ya kuzibua hiyo mifereji. Natambua umuhimu wa mifereji hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi madiwani, kwamba kwa mvua tulizoambiwa kama kweli zitakuja hivyo, sio swala la mafuriko tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hata swala zima la afya zetu, sababu wakati wa mvua nyingi pia tunakutana na mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tusipotengeneza mazingira rafiki sasa, hakika tunaweza tukajikuta tukakutana na maafa mbalimbali ambayo yakaleta athari kubwa ndani ya halmashauri yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la Mheshimiwa Suti ambalo pia amelisema la ile barabara ya kwenda shuleni, pia tutaonana na Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, tuone ni namna gani na yeye anaweza akasukuma kwa chochote kilichopo ili watengeneze mazingira rafiki ili watoto wetu Januari wasishindwe kwenda shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, limesemwa swala la mifugo. Hata mimi wakati nakuja barabara hii kubwa sasa hivi tu hapa kambi ya Nyasa ilikuwa nigonge ng'ombe na wala mchungaji hayupo kabisa. Nimesimama pale kama dakika 5 ili muone huyo mchungaji hayupo. Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu, hebu tuwaite wafugaji wetu, tukutane nao kwenye vikao, tuwaeleweshe. Tunafahamu halmashauri yetu tuna mifugo, tuna kilimo, tuna wafanyabiashara, tuna kila aina ya watu kada mbalimbali tulionao. Sasa mimi niombe, hebu tuwape elimu hawa wafugaji wetu kwenye kila kata, waelezwe madhara ya hizi barabara, sababu kodi tunazotumia Mheshimiwa Mwenyekiti ni kodi zetu. Sasa ikiwa kila siku hizi fedha baada ya kupeleka kwenye vitu vingine tuwe tuna kazi ya kuwa tunarepea barabara, pia hatujitendei haki, kwa sababu tutachelewa sana kufikia malengo ya majukumu ama ya huduma zingine, kwa sababu tutakuwa tuna kila wakati tunafanya maintenance ya barabara zetu. Kwa hiyo mimi nipendekeze na niombe waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu tuwaite hao wafugaji wetu kwenye kila kata, tuwaeleweshe na waweze kuwasaidia wachungaji wao wanaochunga hiyo mifugo waweze kupita kwenye vivuko ambavyo tayari vipo vimewekwa kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa sheria. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo tu kwa mkurugenzi, ametuletea habari njema swala zima la kilimo cha mtama. Na sasa nilitaka kujua tu atusaidie kwamba kilimo cha mtama tunapata mbegu, kwa sababu hatujui mtama gani, uwele, rangaranga au ni mtama wa aina gani. Kwa ni vema katusaidia tujue mtama wa ni aina gani ya huo mtama. Lakini pili, mbegu tunaipataje? Tatu, tumekuwa tukilima, tunaletewa, tunatangaziwa limeni jambo fulani, alafu mwisho wa siku tunaachiwa yale mazao ambayo tunakuwa tumeshayaandaa. Pia tupate tukauhakika vizuri, na mimi nikienda huko nitaenda kulisimamia vizuri, tuonana na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe ili tuone alitudokezea, lakini lilikuwa bado halijakaa vizuri. Sasa madam nimelipata kupitia ofisi ya mkurugenzi, nitaenda pia kuliuliza swala zima la wanunuzi. Tusije tukalima Mheshimiwa Mwenyekiti alafu tukaachiwa tena hapa, tukawa tumepoteza nguvu kazi na rasilimali fedha na maeneo, badala ya kulima kakitu kingine ambako kangekusukuma ikawa ni changamoto.
Na kuna kampuni moja inaitwa Jumali. Wao mahitaji yao kwa kununua kwa mwaka ni tani 200,000, lakini wamesema kila mwaka huwa wanapata kuishia tani 30. Kwa hiyo kunakuwa na gepu la kama tani 170,000. Baada ya malalamiko hayo, basi mkoa ukaamua jukumu la kuitisha na kuhamasisha hichi kilichofanywa.
Nikija katika swala la mbegu, mbegu inayotakiwa kwa hawa wadau wetu wanunuzi ni mbegu ya Mesia na Narco, na hili tulilijadili kwa kina mkoani na mkoa umechukua initiative za kuwasiliana na kampuni ya niseme shirika la taasisi ya serikali ASA ili kuweza kusupply mbegu. Kwa taarifa tulizo nazo hapa halmashauri mpaka sasa hivi bado hawajasema wataweza kutupa tani gani, lakini kama halmashauri naye tulipata, kuna kampuni inaitwa Mbamba ambao tumekubaliana nao watupatie tani 10 na waliomba appointment na mkurugenzi ili kuja kujadiliana hizo mbegu tutazipata kwa namna gani, lakini nikuhakikishie soko lipo.